Yesu kebe owoyowo. Kebe wolomi Yesu kebe owoyowo. Kebe wolomi Yesu kebe owoyowo. Wolomi Yesu kebe owoyowo. Kebe wolomi Yesu kebe owoyowo.
Bwana akae nanyi.
Akae nawe pia.
Twakushukuru Baba Mwenyezi kwa sababu wewe ni mwanzilishi wa kila jambo. Kwa kazi iliyo mbele yetu tunaomba ututangulie, utukirimie neema, utupe nguvu na msaada wako wa daima, na kazi iliyo mbele yetu ikaanzie kwako, ikafulizwe na kumalizikia kwako, kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.
Bwana akae nanyi.
Akae nawe pia.
Kabla sijafanya kazi hii, nataka kumkaribisha Mama Cheptoo atuelezee ni kazi gani iliyo mbele yetu, alafu nitaendelea na kazi hiyo.
Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Kristo.
Mimi nataka kujenga. Walipima shamba, mimi nikapatikana upande huu. Sasa penye nilikuwa nakaa nilikuwa jirani ya gogo, lakini sasa imebidi mimi niteremke huku chini. Ndio niliomba ushirika baada ya kuja ombea ndio nianze kujenga.
Basi Bwana akae nanyi.
Akae nawe pia.
Neno moja tu nataka kusema kabla ya kuanza kufanya kazi hii. Kila kitu iko kwa mkono wa Mungu. Katika Zaburi ya 127, hii Zaburi iliandikwa na mjenzi mkubwa ambaye alikuwa anaitwa Mfalme Suleimani. Na akasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure mnaokawia na kula mnaokawia na kula chakula cha taabu, yeye humpa mpenzi wake usingizi. Nataka kusema kila kitu iko kwa mkono wa Mungu. Jambo la kwanza, kazi yeyote ambaye Mungu hahusiki ama hahusishwi ni kazi bure. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa mtumishi wa Mungu Mama Cheptoo ambaye amesema ni vyema Bwana ahusike. Bila Bwana kuhusika tutakuwa tukifanya kazi bure. Si ati hautakuwa na material, unaweza kuwa na material, unaweza kuwa na fundi, unaweza kuwa na pesa, lakini bila Bwana ni kazi bure, kwa sababu vitu vyote viko kwa mkono wa Mungu. Kwa hivyo bila Mungu hatuendi popote, na bila Mungu hatutasonga mbele. Kwa hivyo ndiposa leo tumeanza hii ujenzi, tunataka anza kazi hii ya ujenzi kwa imani tukihusisha Mungu. Kitu cha pili, Mungu asipolinda chochote itakuwa ni kazi bure ya kulinda. Mungu tu ndio analinda ndoto ya kujenga. Wengine wanaweza kuwa na ndoto mingi, lakini wewe umekuwa na ndoto ya kujenga. Ni Mungu amelinda hiyo ndoto. Pia Mungu amelinda rasilimali ambaye itahusishwa, kwa sababu vitu vyote viko kwa Mungu. Bila Mungu kulinda itakuwa kazi bure, haitakamilika. Kwa hivyo tunaomba Mungu alinde hii ndoto, alinde mafundi wote ambao watajenga, alinde hata wewe na watoto, na kazi hii ikamilike. Kitu cha mwisho, kwa sababu mambo yote ni kwa Mungu, kazi yoyote ambaye Mungu hahusiki, mtu hatapumzika. Tunaomba hii kazi isikupe stress, upate amani, na hata mafundi ambao wanakuja hapa wasikusumbue, na Mungu azidi kukupa imani na nguvu na matumaini. Kitu ambacho usisahau wakati unapokosa na kupungukiwa ni ya kwamba vitu vyote viko kwa mkono wa Mungu. Yeye ndiye anaanzisha, yeye ndiye anakamilisha, yeye ndiye analinda na yeye ndiye anapumzisha. Naomba kazi ya ujenzi Mungu akuongoze. Na sasa Baba mwema, twakushukuru kwa mtumishi wako ambaye amenuia kuanzisha kazi hii ya ujenzi. Kwa neema yako zidi kumpa rasilimali, uwezo wa kujenga. Na sasa kazi hii waianzisha rasmi, tukibreak the ground kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Baba mwema, kazi yote ya ujenzi ikaanzie kwako, ikafulizwe na kumalizikia kwako. Bariki Mama Cheptoo ukimpa rasilimali.
Bariki pia Baba Mwenyezi na mafundi ambao watahusika, wape uaminifu. Bariki Baba Mwenyezi majirani na wote ambao watashirikiana ili kazi ya ujenzi ikamilike, aishi kwa nyumba hii akifurahia na akihisi uwepo wako. Na Baba mwema, tuombe ya kwamba baraka zako ziwe juu yetu na uzidi kubariki Mama Cheptoo pamoja na watoto na wote wa familia hii na familia yote ya Lomachar, uwabariki kwa jina la Mungu Baba,